Selection za NACTVET, kasi NACTVET 2025 2026 tayari zimetoka. Sasa kuna watu wanauliza, mimi nimechaguliwa chuo ambacho sikipendi au program au kozi ambayo siipendi, nitawezaje kuhama au kuhama kozi, aidha kuhama kozi au kuhama chuo? Na tayari nimeshachaguliwa. Kama nilivyotoa maelekezo awali, yaani kuna awamu nne. Hii bado tu ya awamu ya kwanza, kuna awamu ya pili, ya tatu mpaka ya nne. Kwa hiyo wale wote ambao tayari wameshapata chuo lakini wanahitaji kubadilisha, utaratibu uko hivi. Ukishaingia tu katika akaunti yako ya NACTVET, kasi NACTVET, ukakuta kwa mfano kama hivi umeshaambiwa kabisa umechaguliwa labda either course ya pharmaceutical science, unatajiwa na chuo ni chuo gani. Sasa hapa chini hapa kutakuwa na maelekezo yanakwambia chuo kitawasiliana nao ili kuthibitisha kujiunga na kukupatia maelekezo ya kujiunga. Hapa kwenye confirmation status unaambiwa pending kwa sababu bado hauja confirm kwamba unaenda. Hapa bado tu umepatiwa tu nafasi kwenye hichi chuo ulichoomba. Kwa hiyo bado hauja confirm kama utaenda hicho chuo. Hapa chini kuna option ambayo ipo sambamba. Kwa sababu huku kwenye confirmation kitakachowasiliana na wewe ni chuo ili kuconfirm. Hapa chini kuna transfer request, kuomba uhamisho. Sasa hapa kama unahitaji wewe kubadilisha chuo au kozi, ndio option unayotakiwa wewe kuclick. Ukisha click hapa itakuleta hapa, itakuonyesha selected program, chuo pamoja na program uliochaguliwa. Then hapa chini itakwambia choose professional area field of study. Hapa unatakiwa sasa uchague sehemu ambayo unaenda au sehemu ambayo unataka wewe uhamie kozi. Kwa mfano hapa inakupa nafasi ya kuchagua kozi za kawaida, yani utoke kwenye kozi za afya uende kwenye kozi za kawaida kama administration, biashara, business, law, planning, social work, community development, tourism na zingine. Lakini kama unataka kuhama umo hizo kwenye hizo hizo kozi za afya unataka uhamie za chuo kingine au kozi nyingine, utabonyeza hapa kwenye Health Allied and Allied Sciences. Kama unataka kuhamia kwenye kozi ambazo zinahusiana na agriculture, livestock, engineering, ICT, computer science na zingine zinazohusiana na hii field, utakliki hapa. Kwa hiyo sisi either tuassume sisi tunataka tubaki kwenye hizi hizi kozi za afya, lakini tunataka tuhame kutoka kichuo cha St. Francis University College of Health and Allied Science tuende chuo kingine. Utakliki hapa kwenye Health Related Allied Science, utasubiri baada ya muda ili kuweza kukupa mwelekeo. Unaweza ukarefresh hapa kidogo, system inaweza ikawa inaenda taratibu kutokana na kuwa overloaded. Watu wengi wanaingia au wanaendelea na selection kwa sababu selection hazijatoka muda siku nyingi, kwa hiyo kidogo system wakati mwingine inakuwa overloaded. Kwa hiyo unatakiwa kuvumilia wakati unaendelea na process au procedures zingine za kuweza kubadilisha program. Baada ya kuchagua field ya hapa ambayo wewe tulisema tunachagua Health and Allied Sciences, tunabaki kwenye field hiyo hiyo ya afya, lakini tunataka tuende chuo kingine. Utaona ukishuka hapa chini utaambiwa choose institute. Utakuja hapa, utakuja kubonyeza hapa ili uweze kuchagua sasa chuo unachotaka. Utaweza kuona kuanzia mkoa wa Arusha na vyuo vinavyopatikana. Utakuwa unaambiwa moja kwa moja kwamba hichi ni cha private au ni cha aina gani. Dar es Salaam utakuja kuona vyuo ambavyo bado vina nafasi. Utakuja Dodoma utaona, utakuja Geita, Iringa, Kagera, Katavi, Kilimanjaro, Manyara, Mara, Mbeya. Utaweza kuona vyuo karibu vyote vya afya ambavyo bado vina nafasi ambavyo unaweza ukaomba kuhamia ukaachana na hiki ambacho kwa sasa umechaguliwa kwenye hii awamu husika. Kwa hiyo utaratibu uko hivi. Kwa hiyo ni vivyo hivyo kama hapa ungekuwa umechagua labda administration au agriculture, unakuja kuona huku Vitu ambavyo au utakuja kuona vyuo ambavyo vinatoa hizo kozi sasa kulingana na wewe ulizoomba. Kwa hiyo unaomba sasa kuhamia hicho chuo ambacho unatamani wewe kukihamia. Kwa hiyo utaratibu uko hivi, uko rahisi kama hivi. Lakini unatakiwa usibadili kozi kwa muhemuko au kwa mihemuko. Ukiangalia hii ripoti ya matokeo ya uchaguzi ya udahili kupitia mfumo wa udahili wa pamoja CAS kwa kozi za afya na sayansi shirikishi kwa mwaka 2025-26 ambayo imetolewa baada ya haya majibu ya awamu ya kwanza kutoka, utaweza kuona hapa data zake zinaonyesha watu waliopata nafasi wa kudahiliwa kwenye vyuo vya afya ni 4733 tu na vyuo vya private wako 16832. Kwa hiyo kama umechaguliwa chuo cha serikali una bahati na inakupunguzia hata gharama za kwenye upande wa ada na gharama zote tofauti na vyuo vya private. Kwa hiyo kama umechaguliwa chuo cha serikali, wewe unataka tu labda kuhama kutoka chuo A kwenda chuo B, lakini kozi hiyo hiyo haina umuhimu. Mimi nakushauri baki kwenye chuo hicho hicho ukasome. Vyuo vya afya vya serikali ni vichache na sio rahisi kupata, yani lazima ushindane kweli, ufaulu wako uwe mzuri ndio upate nafasi ya admission. Kwa hiyo kama utaachia hiyo nafasi ambayo umepata kwenye awamu hii, utake kuomba tena chuo kingine, unakuwa kwenye riski ya kukosa nafasi nyingine. Kama hii awamu ya kwanza tu amepata 4733, unafikiri awamu ya pili watapata wangapi? Wakati bado kuna awamu ya pili, ya tatu mpaka ya nne. Kwa hiyo uwezekano wa kupata vyuo vya serikali kwenye upande wa kozi za afya ni mdogo. Kwa hiyo unapokuwa unafanya wazo la kubadilisha na umechaguliwa chuo cha afya cha serikali, unatakiwa utumie akili vizuri au ufikirie vizuri kabla ya kuweza kufanya huo uamuzi. Hatukupangii, lakini ni kama tunakupa tu ushauri. Na huu utaratibu wa kuhama kutoka chuo kimoja au kutoka uhamisho kutoka chuo kimoja kwenda chuo kingine au kozi moja kwenda kozi nyingine umeanza tarehe 25 mwezi wa 7 2025 na utaenda mpaka tarehe 24 mwezi wa 8 2025. Kwa hiyo unatakiwa utumie huu muda kukamilisha maombi yao ya kuhama kwa kuingia tu kwenye akaunti yako kama tulivyoelekezana. Kama kawaida unakamilisha huo utaratibu. Kila la heri.